Karibu, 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 karibu kabisa wewe ambaye uko unatazama hii video. Hii ni chaîne Swa ABC Swahili. SWA.ABC.Swahili. Chaîne yetu ni timu ya walimu ambao wamefundisha watu kusoma na kuandika Kiswahili. Tunajua unajua ile, na kwa kweli umefurahia sana mavideo hizi ambazo tuko tunatia za kufundisha watu kusoma na kuandika. Asante sana. Sasa leo tuko mu somo yetu ya 34. Somo ya 34, video ya 34 ya kufundisha kusoma na kuandika. Ikiwa huyapata zile mavideo zingine, ujikaze kuzitafuta mu chaîne yetu, utazipata zenye tuko tunaendelea kufundisha watu kusoma na kuandika Kiswahili. Ni watu ambao wanajua tayari Kiswahili lakini hawajui kusoma na kuandika, ni wale tuko tunafundisha kusoma na kuandika Kiswahili. Leo tuko tunapenda kujifunza herufi mbili. Hii herufi F na hii herufi L ikichangiwa pamoja italeta sauti gani? Na wazo unajua hii herufi F tulishajifunza hayo. Unajua hii herufi L tulishajifunza hayo. Sasa kama inachangiwa hivi pamoja, tutaisoma namna gani? Naona vile F na L. Hii F inaandikwa pia vile unajua, na L inaandikwa pia hivi unajua. Hizi zote zinaandikwa hivi ni herufi ndogo na herufi kubwa ni hii F na L ile ya herufi kubwa. Ikichangiwa pamoja, F na L inaleta sauti gani? F na L ikichangiwa pamoja inakuwa na sauti ya fle. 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 F na L inaleta sauti ya fle. Sasa ikikuwa na A inakuwa fla. Fla. Rudilia, fla. Fle na A inakuwa fla. Ile ni fla. Ikikuwa na E inakuwa fle. Fle. Rudilia, fle. Fle. Okay, ikikuwa na I inakuwa fli. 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 Ikikuwa na O inakuwa flo. Flo. Rudilia. Flo. Niko narudia mara mingi juu na wewe uko narudilia. Flo. Sasa ikikuwa na U inakuwa flu. Flu. Rudilia, flu. Flu. Maana hapa ni kusema fla, fle, fli, flo, flu. Fla, fle, fli, flo, flu. Fla, fle, fli, flo, flu. Simamisha video. Andika fla, andika fle, andika fli, andika flo, andika flu, kisha uisome mara mingi mpaka ukisha ibana mwakili. Sasa ndio tena ukanyake video iendelee ili tukuoneshe mfano ambao tulitia. Sawa, umefanya bien. Tunasema elimu inapita kumacho, inapita kuvidole na inatoka mkinywa, inaingia mwakili, inatoka mkinywa. Ndio maana naomba uandike, uangalie mzuri video na useme binye, utamke binye huko unajifunza kwa ile njia akili itabana. Tumejifunza fe na le ikikuwa pamoja inakuya fle. Sasa ikikuwa na a inakuya fla, na e inakuya fle, na i inakuya fli, na o inakuya flu, na u inakuya na o inakuya flo, na u inakuya flu. Tunasema fla, fle, fli, flo, flu. Fla, fle, fli, flo, flu. Fla, fle, fli, flo, flu. Sawa. Sasa tulileta mfano tu moja, nasema Tofla anaua bifle. Tofla ni jina la mtu. Anaua, hii ni u. Anaua. Hapana anaua, eh? Anaua. Bifle. Bifle ni mnyama mkubwa. Bifle ni mnyama mkubwa. Bo mu lugha nyingine inaandikwaka, utakuta na mafe zinakuwa mbili hapa. Bo hapa tunaandika sawa Kiswahili, bifle. Tofla anaua bifle. Sawa. Tunakushukuru sana kwa kufata hii somo ya mpya. Rudilia video mara mingi kusudi uweze kujua mzuri. Ikiwa uko mzazi, jambo ya mzuri utafanya, ujiabonner na ukuwe unapatia watoto wako hizi mavideo. Ikiwa hauna watoto, patia wengine wenyewe hawajui kusoma na kuandika, marafiki yako na ku mtaa, mquartier ambao unaishi, Usikose kujulisha wengine kuhusu hii shene kusudi nao wasaidie wengine, na tuungane sisi wote kuwa timu kubwa ambayo iko nafundisha watu kuweza kusoma na kuandika. Asante sana, tukutane tena kwenye kuwa video ya mupya kujifunza kusoma na kuandika.